Chukua kalamu yako na karatasi. Napenda nitembee taratibu kabisa, dakika 40, lakini za kutembea taratibu. Somo hili ambalo Roho Mtakatifu amenipa linasema nguvu ya msamaha. Nguvu ya msamaha. Hatuwezi kuzungumza juu ya msamaha kama hatujui msamaha ni nini. Kusamehe ni kufanya nini? Kusamehe ni kuachilia. Kusamehe ni kuondoa ama kufuta deni ambalo lipo ulilokuwa unamdai mtu ndani ya moyo. Lakini ni vizuri tunapozungumza juu ya msamaha ufahamu ya kwamba kusamehe sio udhaifu. Mtu anayesamehe sio mtu dhaifu, lakini mtu anayesamehe ni mtu mwenye nguvu sana katika ulimwengu wa roho, na ni mtu pekee aliye na neema ya neno la Mungu lililojaa ndani yake. Kusamehe, tunapozungumza kusamehe, msamaha unafanywa na watu wenye nguvu peke yake. Na tukisema wenye nguvu peke yake, ni watu walio na neno la Mungu ndani peke yake ndio wanaweza wakafanya msamaha. Kwa nini tunasamehe? Tunasamehe kwa sababu Mungu ametaka tusamehe. Nitataja madhara machache ya kutokusamehe. Mtu anapoacha kusamehe, anapoteza kibali chake na Mungu. Mtu anapoacha kusamehe, anaharibu uhusiano wake na Mungu kabisa pasipo yeye kujua. Lakini mtu anapoacha kusamehe, inamwezesha shetani kupata nafasi kubwa ya kumshambulia mtu huyo. Narudia tena, mtu anapoacha kusamehe, inampa adui nafasi kubwa ya kuweza kumshambulia mtu huyo. Nikiwa na maanisha ya kwamba tunao watu ndani ya kanisa. Ninapozungumza kanisa, sizungumzi kanisa la mahali hapa peke yake. Nazungumza kanisa lote kwa ujumla. Tunao watu ndani ya kanisa wanapita kwenye nyakati fulani ngumu, lakini chanzo katika ulimwengu wa roho ni kwa sababu watu hawa kuna vitu wameacha kuviachilia. Kuna vitu wameacha kusamehe. Kuna watu wamewaumiza ndani yao, na watu hawa walipowaumiza ndani yao, ndani ya mioyo yao pamefanyika vidonda vikubwa ndani ya mioyo. Ni mtu anatembea kwa nje, lakini ndani yake ana vidonda, ndani yake ana majeraha, ndani yake hayuko salama. Ila kwa nje akitembea na kuja kanisani, unamwona mtu huyo ni kama yuko salama. Hata wakati anasifu, unamwona mtu huyo yuko salama. Hata wakati pengine hata tukiwa tunaomba, unaweza ukafikiri mtu huyo yuko salama. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna majeraha yako ndani, na hakuna ugonjwa mbaya katika maisha ya mtu kama majeraha yanayoweza yakakaa ndani ya mtu. Maana majeraha ya nje yanaweza yakatibiwa na daktari wa kawaida anapoenda hospitali. Kikutana na daktari, naweza akamwambia osha kidonda, fanya hivi. Lakini majeraha haya ya ndani yanatibiwa na Mungu peke yake, maana hayaonekani na mtu yoyote mpaka huyo mtu aseme mwenyewe ya kwamba yako majeraha yako ndani yake, ama Roho Mtakatifu amwidhinishe huyo mtu, amfunue huyo mtu ili aweze kusaidika mahali fulani. Biblia imezungumza juu ya kusamehe. Si jambo jepesi, tunahitaji nguvu ya Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, Biblia inasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ili tuweze kusamehe, tunahitaji kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Maana kwa akili zetu za kibinadamu, mimi ni binadamu najua, kwa mawazo yetu ya kibinadamu hatuwezi kusamehe. Maana kuna mahali tunaumizwa mno, kuna mahali tunajeruhiwa sana, kuna mahali tumechuburiwa vibaya, na waliotuumiza ni watu ambao tumewatendea mema kwenye maisha yetu. Waliotujeruhi ni watu ambao tumewatendea vitu vizuri, tumewalisha, tumejinyima vitu vyetu kwa ajili ya watoto wetu, tumejinyima kwa ajili ya vitu vyetu, tukawapa wao, tukawapa nafasi kubwa ndani ya mioyo yetu. Halafu kabla mioyo yetu ikiwa inafurahia wao kuwapatia nafasi hiyo, wao walitumiwa na adui kutuumiza mioyo yetu. Walitumiwa na adui kutuumiza mioyo yetu. Biblia inasema nini? Biblia inazungumza nini juu ya msamaha? Biblia inasema jambo gani tunapozungumza juu ya kusamehe? Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Petro akamuuliza Yesu, hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Si kwamba Petro alikuwa hajui kile anachokiuliza. Ina maana Petro kwa sababu alikuwa anakutana na watu, kuna watu alikula nao, kuna watu alizungumza nao, kuna watu alitembea nao, kuna watu alifanya nao kazi. Na kwa maana ya swali la Petro, kuna watu waliomuumiza ndani ya moyo wake. Kuna watu waliokwaruza moyo wa Petro. Na yeye Petro alikuwa akiangalia katika hilo, aliona yuko sawa, aliona hajakosea, aliona amekosewa, akatamani apate jibu kutoka kwa Yesu. Maana wao walikuwa wanatembea na Yesu.
Wakati huu akamgeukia Yesu akamuuliza, nifanye nini mtu anaponikosea? Ina maana mtu akinikosea hata mara 7 nimsamehe mtu huyo? Yesu akamwangalia Petro akamwambia, Petro, mimi sijasema mara 7 tu. Mtu akikukosea hata 7 mara 70, msamehe mtu huyo, mwachilie mtu huyo. Alikuwa jibu jepesi kwa Petro, maana Petro inawezekana kwa akili zake za kibinadamu alianza kufikiri ya kwamba kuna majibu atayapata kutoka kwa Yesu, ya kwamba mtu akikukosea mimi nadili na huyo mtu, mtu akikukosea mimi nitahangaika na huyo mtu. Lakini majibu yalipokuja yalikuwa ni majibu ya tofauti kabisa. Akamwambia huyo mtu msamehe 7 mara 70. Petro akatulia sana. Yesu akaendelea akamwambia, kwa sababu hii ufalme wa Mungu umefanana na mtu mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwae talanta 10. Anampa mfano. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtu yule akatoka akamwambia mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo huyo aliyesamehewa, akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamwendea bwana wao yote, wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako? Nawe mimi niliyokutendea wewe? Bwana wake akaghadhabika. Yesu akampa mfano wa watu wawili, akamwambia kulikuwa na mtu mmoja, na huyo mtu alikuwa na deni. Deni lake lilikuwa ni kubwa, lakini kwa sababu alishindwa kulipa, yeye akaenda akapiga magoti kwa yule mtu aliyekuwa anamdai, akamwambia, naomba unisamehe. Yule mtu akamsamehe, akamwambia, nimekusamehe kabisa. Huyu aliyesamehewa naye kulikuwa na mtu aliyekuwa anamuia deni. Yule mtu naye akashindwa kulipa, akapiga hatua, akaja kwake yeye aliyesamehewa, akamwambia, naomba unisamehe. Yeye hakumsamehe, akamchukua yule mtu akamweka gerezani. Biblia inazungumza, inasema yule ambaye hakumsamehe mwenzake, Biblia inamwita ni mtu mwovu kabisa, mtu asiyefaa, hafai kwenye ufalme wa Mungu, lakini hafai hata kwenye macho ya kawaida ya binadamu. Msamaha unataka nguvu ya Mungu iwe ndani yako.
Afadhali hawa walikuwa wanawiana tu madeni, lakini kuna mahali mwanadamu au sisi wanadamu tunaumizwa mahali, tunaumizwa mahali na tunaumizwa kweli. Kuna mambo ukiyasikia mpaka unawaza unasema hivi mambo haya yanaweza yakafanyika huku duniani. Siku moja nilikuwa nahubiri kanisa fulani, sio la Pefa, pale Dar es Salaam. Nikahubiri, nikafundisha. Tulipomaliza tukaita wagonjwa mbele ili tuwaombee. Wakaja watu wengi, maana ilikuwa ni kanisa kubwa la watu kama 1500 miaka ya nyuma kidogo. Tukaanza kuwaombea watu, tukaanza kuwaombea watu. Wakati naweka mikono juu ya mtu, nikafika kwa mama mmoja mtanashati mzuri. Sijui ni Kiswahili sahihi ama sio Kiswahili sahihi, mimi sijui. Lakini mama aliyekuwa anaonekana ana fedha, mama aliyekuwa anaonekana ana uwezo. Wakati nataka kumwombea, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, mwambie huyu mama akuone, zungumza naye, nataka kumsaidia. Nikamwambia yule mama, baada ya maombi haya tuonane, tuzungumze. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivyo. Na baada ya hapo yule mama alikuja. Wakati huo nilikuwa miaka ya nyuma, nilikuwa naonekana kama mdada mdada hivi, kwa kembamba kembamba na kadogo kadogo sana. Kwa hiyo najaribu kuongea naye kama mtumishi, lakini yule mama kwa sababu alikuwa mtu mzima, alikuwa ananichukulia sawa sawa na yale maumbile yangu jinsi yalivyo. Najaribu kuzungumza naye, lakini hakutaka kuwa huru, kuwa wazi. Nikamwambia Roho Mtakatifu anataka kukusaidia. Yule mama nafikiri ni Roho Mtakatifu aliingia pale katikati. Akaniambia mimi nina shida ya muda mrefu. Ninaumwa miguu ya muda mrefu. Kiuno kinaniuma, mgongo unaniuma muda mrefu. Akaniambia hakuna mhubiri mkubwa amefika Dar es Salaam hajaweka mikono yake juu ya kichwa changu, lakini sijawahi kupona, sijawahi kufunguliwa, sijawahi kuwekwa huru. Na mimi nampenda Yesu, nimeokoka kitambo, niko ndani ya nyumba ya Bwana. Kutoa ninatoa, kuomba ninaomba, kuimba ninaimba, kusifu ninasifu, vyote ninafanya, lakini Bwana hajawahi kuniponya. Nikamwambia nipatie historia ya maisha yako. Akaanza kunipa historia ya maisha yake. Akaniambia, mtumishi, wewe ni mdogo. Ndivyo alivyoanza hivyo. Wewe ni mdogo, lakini naomba nikwambie. Akaniambia mimi mama yangu amenizaa akiwa mdogo sana, hata hajamaliza darasa la 7 mama yake alipata ujauzito wa yeye, na yule mme ambaye alimpa hiyo mimba alikataa ile mimba. Sema nikazaliwa mtoto wa kwanza kwa mama yangu, mimi mtoto wa kike. Lakini kwa sababu mama amenizaa akiwa mdogo, nimekuwa kwa kasi, kafika mahali watu wakawa hawaamini tena kwamba mimi nimezaliwa na yule mama. Baadaye nikapata mtu, tukakubaliana kuoana, tukapendana huko duniani. Kaniambia, mtumishi, kama unavyofahamu, tukiwa hatujamcha Bwana, tukitaka kuoana huko duniani tunajuana kwanza. Anasema tukajuana, tukakubaliana.
Akaja nyumbani kwa mama yangu, naye alikuwa anaishi kwa mama yake, kwa wazazi wake. Kaja kwa babu yangu yule kijana kuja kuelewana mahali. Amefika wakaelewana mahali. Ananiambia walipomaliza kuelewana mahali, kumbe wakati huyu kijana anaandaa kuleta mahali, mama yake na huyo binti akampenda yule kijana, akaanza kumzunguka kwa namna ambavyo anaweza kuzunguka mahali kaletwa. Lakini akashangaa ghafla, akaanza kuona upendo unaanza kupungua, unaanza kupungua. Sema nikaanza kuona kuna vitu vinapungua, kuna vitu haviko sawa, mahali imetolewa lakini kuna vitu haviko sawa. Mwisho wa yote yule kijana akamwambia mimi nimeahirisha sikuoi. Halafu matokeo yake akageuka akamuoa mama yake kwa mahali hiyo hiyo. Yule dada akaumia ndani ya moyo wake, akaumia, moyo wake ukajeruhika, akaumia, akahama pale nyumbani kwao ni Morogoro, akatoka nyumbani kwao Morogoro, akapanda gari akaenda kutafuta maisha Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam katafuta maisha, kaanza na kazi za ndani, kafika mahali Mungu akampa mume wa kumuoa. Tena mume aliyempa ana hela. Wakaanza maisha. Moyoni mwake akawa amedhamiria ya kwamba yeye hataenda kwa mama yake, hataenda kumsalimia mama yake. Moyo umeumia. Watu wa Mungu, aliumizwa hakuumizwa? Nauliza tena, aliumizwa hakuumizwa? Aliumizwa. Aliumizwa, moyo wake ukaumia sana, moyo wake ulijeruhika mno. Ameanza maisha mengine, lakini kuna mtu amembeba ndani ya moyo. Watu wa Mungu, nataka nikwambie jambo. Mungu anataka uachilie. Kuna vitu vimeshindwa kufika kwako, kuna mambo yameshindwa kufanyika kwako kwa sababu kuna jambo dogo umeshindwa kuachilia. Kuna watu walikuumiza, kuna watu walikukwaruza, kuna watu walikutendea mabaya, kuna watu walikusema mabaya, kuna watu walikunena mabaya. Mungu anataka kusema na wewe mchana wa leo. Mwachilie mtu huyo kwa jina la Yesu. Maana utakapomwachilia huyo mtu, kuna baraka zako zitakuja, kuna vitu vyako vitafunguliwa, kuna milango na madirisha ya kwako yatafunguliwa. Lakini jambo dogo Mungu anataka uachilie ndani ya moyo wako. Msamehe huyo aliyekuumiza, msamehe huyo aliyekutendea mabaya, mdharau, dharau, halafu mtumaini Bwana. Moyo wako uimbe ndani ya Bwana, umuone Bwana hata kama alikudhulumu, hata kama alikuumiza kwa ajili ya maisha yako, umuone Mungu mbele yako ya kwamba Mungu anaweza kukutendea tena zaidi ya hicho, zaidi ya hicho, zaidi ya hicho. Nikazungumza na yule mwanamke, nikamwambia mwanamke, Biblia inasema tusamehe, ni mama yako amekuumiza, samehe.
Mama yako amekutendea mabaya, samehe. Unajua alichofanya? Aliniangalia hivi akaniambia, mtumishi, hivi ninaweza kweli kusamehe? Nikamwambia unaweza kusamehe, ukiamua kusamehe unaweza kusamehe. Akarudia tena mara ya pili, akaniambia, mtumishi, hivi ninaweza kweli kumsamehe mama yangu? Nikamwambia ukiamua kusamehe unaweza kusamehe. Nikamwambia samehe, achilia, samehe huyo, mwachilie, msamehe huyo, mwachilie. Sikia, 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 sikia. Kuna jambo Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe. Hebu inua mkono wako hivi, punga mkono wako tena hivi. Kuna jambo Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe. Kuna watu wamekuumiza ndani ya moyo. Wengine wameumizwa na wazazi wao, wengine wameumizwa na watoto wao, wengine wameumizwa na majirani wao, wengine wameumizwa na watu waliofanya nao biashara wakawadhulumu fedha, wengine wameumizwa na watu, wengine wameumizwa na watumishi wa Bwana. Hata watumishi wanaumizaga. Sikia, sinataka nikwambie, ngoja nikusogelee, halafu nikikusogelea nitarudi hapo kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu punga mkono wako hivi, punga huo mkono wako tena hivi, punga huo mkono wako hivi. Maumivu tumeyapata kwa sababu tumeumizwa, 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 tumeumizwa. Lakini Mungu anataka nini ili baraka zetu ziwe? Anataka nguvu ya msamaha iingie ndani yako, nguvu ya kusamehe iingie ndani yako. Nikamwambia mwanamke, hakuna shortcut ama mzunguko. Unataka Mungu afanye jambo. Ni kweli umeumizwa, ni kweli umetendewa vibaya, mama yako amekuumiza, amekutendea mabaya. Nikamwambia achilia moyo wako, msamehe mtu huyo. Akaniambia niombee. Nikamwambia nakuombea. Nikamwambia na nikimaliza kukuombea, kwa sababu kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro sio mbali, panda gari nenda Morogoro kamtafute mama yako. Akaniambia mtumishi, niombee. Nikaomba, nikamwambia Mungu peke yake hawezi, lakini wewe Mungu unaweza kumsaidia, unaweza kumtia nguvu, unaweza kufungua moyo wake, ukafuta majeraha, ukaponya vidonda vilivyomo ndani ya moyo wake. Nikamwambia mimi naenda, tukaachana. Akamaliza siku kama kadhaa chache, moyo wake akafunguka, akaenda kwa mama yake Morogoro. Na kwa sababu mama naye alikuwa amekwisha kuharibu, maisha yalikuwa ni magumu kula aliko, maisha hayakuwa salama, wote wawili hawakuwa salama, aliyetenda na aliyetendewa, wote hawakuwa salama, wote hawakuwa salama, wote hawakuwa salama, wote hawakuwa salama. Akaenda kwa mama yake. Anasema wakati alipofika karibu na nyumbani, alipofika nyumbani akamwona mama yake anatoka kuchota maji, amejitwisha maji kwenye kichwa analeta nyumbani. Binti alipomwona mama yake, ndani ya moyo wake amefunguka, amefunguka kabisa. Alipomwona mama yake akaanza kumkimbilia, akaanza kukimbia, akaanza kukimbia.
Mama alipomwona akashangaa, huyu anakimbia kwa haya niliyomtendea. Mama akashangaa, akatupa ile ndoo alikuwa amejitwika kichwani, na yeye akaanza kukimbia. Hapo alipokimbia wakakutana wote. Binti alipomkumbatia mama akamwambia, mama, nimekusamehe. Mama naye akamwambia, utanisamehe tu wa mama jamani. Mama naye akamwambia, mwanangu, nilikuwa nakutafuta nikuombe samahani, nimekukosea. Mama analia, mtoto analia, mama analia, mtoto analia, mama analia, mtoto analia. Roho ya msamaha ikakaa katikati yao. Ananiambia hivi, tangu siku hiyo hakuwahi kusikia maumivu ya miguu kwenye maisha yake. Hakuombewa, hakuwekewa mikono. Tangu siku hiyo hakuwahi kusikia kiuno kinauma. Tangu siku hiyo hakuwahi kusikia mgongo unauma. Tangu siku hiyo akawa mzima. Kuna mambo yako ndani ya maisha yetu, na haya mambo yamekuwa ni mizigo. Tumeombewa mno, na hata kuomba sisi wenyewe tumeomba mno, na hata kwenda kwenye madhabahu tumeenda mno, na sadaka tumetoa, lakini mambo hayo hayajawahi kutoka. Mungu anataka neno moja: achilia, achilia aliyekuumiza, achilia aliyekuumiza, achilia huyo, mwachilie, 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 mwachilie huyo aliyekuumiza, mwachilie huyo aliyekuumiza. Tuliwahi kuumizwa, mimi na mme wangu tukaumizwa sana, na hata nikikwambia utakubali tu kwamba kweli tuliumizwa. Tuliumizwa katika hali ya kujitafuta, tunajitafuta na maisha, tunajitafuta na maisha, tunajitafuta na maisha. Siku moja tukakutana na watu, tukakutana na mtu tunamfahamu, ameokoka, yuko ndani ya nyumba ya Bwana, lakini tulikuwa hatusali pamoja. Yeye yuko dini nyingine na mimi niko dini nyingine, lakini dini za watu waliookoka. Na tukajua kwamba kule yeye ni mzee wa kanisa, lakini alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mkubwa pia serikalini. Tukakutana naye. Tulipokutana naye, kabla ya kukutana naye tukakutana na mtu mwingine, tukawa na maono yetu, tukawa na mipango yetu. Tulipokuwa na mipango yetu, tukawa na mipango ya kuanzisha jambo, na tukaanza mipango hiyo. Tulipoanza mipango hiyo, hela yetu ilikuwa haitoshi, ilikuwa haifiki kwenye ile mipango hiyo, kwa sababu ile mipango mtu ukimwambia hivi ilikuwa inaonyesha inawaka taa, ilikuwa inaonyesha iko sawa, iko vizuri. Tukaamua kwenda kwenye sheria, kisheria, tukatengeneza memorandum ya kwetu, tukafanya kila kitu, tukafanya. Lakini tukaona fedha kwa sababu hatuna, tutafute watu wa kuwekeza kisheria. Tukatafuta watu wa kuwekeza kisheria na tukapata. Mtu mmoja akawekeza milioni kama 100 na kitu, mtu mwingine naye akawekeza, wakawekeza hapo watu kama watatu, na sisi tulikuwa wawili, tukafika watu wangapi? Watano. Tukaanza kisheria, tumewekeza kisheria, tumewekeza kisheria, tumewekeza kisheria. Ikafika wakati tukaanza kupata hela. Tulipopata zile hela, huyu ambaye tulimtafuta sisi akaona kwamba kuna hela nyingi, akatuzunguka. Alikuwa na watu wakubwa serikalini, akapita serikalini juu, kazi za juu sana, akapita akafanya vile alivyofanya, akatuzunguka. Tumekuja kustukia vile vitu si mali yetu tena, na tumewekeza hapo hela.
Utaumia, utaumia. Mnanielewa? Lakini watu wa Mungu, utaumia, hautaumia, si mali yetu tena. Tukasema twende kwenye sheria, na kwa sababu yeye ana watu, kila mahali tunapoenda tunaona ni kama vile sisi hatutoshi. Kila tunapoenda tunaona hatutoshi. Tukifika hapa tunaona hatutoshi. Lakini kiuhalisia tukikaa ndani ya nyumba tunaona kuna haki yetu, kuna haki yetu iko hapo, kuna haki yetu iko hapo. Lakini kwa nini huyu mtu ametugeuka? Kwa nini huyu mtu amekuwa mnyama kiasi hiki? Na alipotugeuka tukaanza kuona mafanikio kwake, mara ananunua gari ya milioni 40, ananunua gari ya milioni. Ukiona anapita hivyo, moyo unaumia, yaani unaona kabisa ni kile cha kwako, alafu kinaenda na mtu mwingine. Unaumia, uumii? Jamani, watu wa Bwana, unaumia. Anazunguka, watu wanamuita shikamoo mzee, kwa sababu ya kitu ambacho amekianzisha mwenyewe. Amekupokonya ukiwa unaona. Mioyo ikaumia sana. Mimi na mume wangu, siku moja tukiwa tuko ndani, nikamwambia mume wangu, hatuwezi kwenda mahali popote, na kwa sababu hatuwezi kwenda mahali popote, tumwambie Mungu atusaidie, tumsamehe huyu mtu, tumsamehe ili Mungu aanze na sisi upya, ili Mungu afanye mambo mapya. Tumsamehe huyu mtu, tuachilie, tumsamehe. Tukashikana mkono pale ndani, shika mkono mwingine huku, mwingine huku, tukaomba, tukamwambia Mungu tusaidie, ingia ndani ya mioyo yetu, tusaidie, tusaidie kabisa, tusaidie kabisa, tusamehe huyu mtu. Ndani ya mioyo yetu tukamwachilia, tukasamehe, tukamwacha anaendelea yeye mwenyewe. Sisi tumemwachia Bwana. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Watu wa Mungu tunatakiwa tumwachie Bwana ashughulike na watesi wetu, maana vita sio vya kwetu, vita ni vya Bwana. Vita sio ya kwako, vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Mwachie Bwana ashughulike na vita yako. Ukimwachia Bwana ashughulike na vita yako, Bwana atasimama upande wako, Bwana atasimama kwako, halafu atakutetea. Kwa wakati huo watu wanaweza kaona ni kama hautaweza kutoka, lakini nataka nikuhakikishie mchana wa leo, Mungu wetu tuliyemwamini ni Mungu mtetezi wa watoto wake. Ni Mungu anayekumbatia watu wake, ni Mungu anayewatendea watu wake, Mungu anayeshuka juu ya watu wake. Sisi tukamsamehe, tukamsamehe kabisa, na tukikutana naye tunamsalimia. Si alikuwa ameokoka, bado tunamsalimia, Yesu asifiwe. Tunaambia Yesu asifiwe. Yeye anajua Yesu wake, kila mtu anajua Yesu wake, si ndio eh? Kulikuwa kuna ba Yesu, lakini kulikuwa na Yesu ambaye sisi tunafanya nini? Tunamwamini. Nikamwambia mimi namsalimia kwa Yesu wangu, Yesu asifiwe, na yeye ananikubalia. Sasa mimi tukajifanya kama wajinga. Kwani unafikiri alipiga siku ngapi? Lakini baada ya hapo tukaanza kuona Mungu anafukua visima vya kwetu vingine vilivyokuwa vimefukuliwa, vimefukiwa na Wafilisti. Mungu akaanza kufukua vingine, hata kama hatujafika hapo ambapo tulipatarajia, lakini tunamwamini Bwana, tunaenda, tunamwamini tutafika, tunamwamini tutavuka na hapo kwa jina la Yesu. Tunamwamini Bwana, tunamwamini Bwana. Bado ninamcha Bwana, bado mimi ni mtoto wa Mungu, na kama ni mtoto wa Mungu, bado Mungu yupo upande wangu. Watapigana lakini hawataweza, watashindana lakini hawataweza. Wamechukua hicho kidogo, lakini Bwana atanipa kikubwa zaidi ya hicho. Nyota yangu itang'ara na nitatembea nikiwa na kibali cha Bwana mahali pote.
Mungu anataka usamehe. Mgeukie jirani yako mwambie samehe. Mgeukie tena mwambie samehe. Mgeukie tena mwambie msamehe aliyekukosea. Mgeukie tena mwambie msamehe aliyekukosea. Sinisome Efeso 4 nimalizie hapo 26 hadi 27. Efeso 4 26. Ngoja tuone hapa Biblia inasemaje hapa. Lakini Mungu anataka usamehe. Achilia, msamehe huyo aliyetenda mabaya juu yako. Amekutelekezea watoto, we msamehe tu. Amedhulumu mtaji wako, msamehe, mwachilie. Efeso sura ya 4 mstari wa 26. Kama kuna mtu amefika anaweza kunisomea hapo. 26, 27.
Nasema muwe na hasira ila msitende dhambi.
Muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Amen.
27 umemaliza?
27. Sijasoma bado 27.
So 27.
Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Wala msimpe Ibilisi nafasi. Kumbe hasira inapokuwa ndani ya mtu unampa Ibilisi nafasi. Sasa tumzibie nafasi Ibilisi kwa jina la Yesu. Tuzibe hizo nafasi kwa jina la Yesu. Sisi hatutampa Ibilisi nafasi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukisamehe tunamfukuza shetani katikati ya maisha yetu. Kuna mahali mambo hayaendi vizuri. Yasipoenda vizuri, jaribu kuchunguza. Maana kuna mtu anasema mimi nimesamehe, lakini umesamehe huwezi kusalimiana na huyo mtu. Umesamehe hutaki kumuona kabisa huyo mtu. Tunaposamehe tunakuwa tu makini na wale watu, lakini mioyo yetu tunaweza kuwasamehe. Biblia inasema adui zetu tuwape chakula, adui zetu tuwavishe. Unaona Biblia jinsi ilivyo? Mpe adui yako chakula. Ukifika wakati huo, wewe utakuwa mtoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifika wakati huo, wewe utakuwa ni mtoto wa Mungu ndani ya maisha yako. Ukifika wakati huo. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniumiza na aliniumiza. Dada ambaye nilimchukua akiwa mdogo wa ukwenini, alikuwa ni mtoto wa wifi yangu. Wifi yangu akanipigia simu akaniambia, naomba umchukue huyu mtoto kae naye. Akaja wakati amemaliza tu darasa la 7. Alipofika pale nyumbani amemaliza darasa la 7, nikamwambia nifanye mpango aende sekondari. Akasema mimi sisikii kwenda kusoma. Nikamwambia unataka nini? Akaniambia mimi nataka nijifunze kupamba. Nikamwambia kupamba utaweza kwenye kuongea ongea. Baadaye akasema nikipata nafasi nikaenda kusoma kompyuta nitafurahi sana. Kwa hiyo tukampa nafasi, kaenda akasoma kompyuta, hakufanya vizuri certificate, akarudia tena mara ya pili akafanya vizuri, akapata certificate yake. Alipopata certificate yake tukamchukua tukaenda naye kwa rafiki yangu ambaye ana mamigodi, ni engineer, ana haya magari ya kutengeneza barabara, ana nafasi kwenye migodi kadha wa kadha. Nikamwombea nafasi pale. Yule ndugu, kwa sababu tunaheshimiana, akaniambia nitampa, atakuwa sekretari wangu hapa, maana sekretari wake alikuwa ameolewa na yeye ni binti. Kakaa pale akasema nitamfundisha kama mwanangu. Kaanza kumlipa tu mshahara vizuri. Nikamwambia usitoke kwanza, kaa hapa nyumbani, halafu Kila unapopata mshahara wako, nunua kiwanja, tengeneza vitu vyako. Binti kweli akawa anapata hela, anafanya vitu vyake hivyo anavyoweza. Lakini baada ya muda fulani, yule binti akatuambia yeye amechoka kukaa kwenye maeneo ya Mwanza. Kipindi hicho tulikuwa Geita. Amechoka kukaa maeneo hayo, anaomba aende Dar es Salaam akatafute kazi. Anasema kwa namna ambavyo anaona kuna mtu anafahamiana naye atapata kazi ITV au kwa Reginald Mengi. Kaambia kama unaona hivyo nenda. Akaenda. Alipoenda akafika kule Dar es Salaam akatafuta kazi hakupata. Miaka miwili akakaa kule. Akatafuta kazi mahali pengine popote hakupata kazi. Akarudi nyumbani na mabegi yake. Kaniambia, mama, nimekosa kazi, nimerudi hapa. Tukamwambia karibu. Sasa kwa sababu ni binti mkubwa, nikakaa naye nikamwambia nikupe fedha ya mtaji hata kama ni kidogo. Maana mtaji ni mtaji, si ndio jamani watu wa Bwana? Hata kama ni mdogo nikutafutie fedha ya mtaji. Kaniambia hapana mama, mimi sitaki, hata tu nitakaa hapa nitafute kazi nipate kazi. Ambia sawa. Katafuta akakaa hapo. Mimi sijui ni nini ambacho kiliingia ndani ya yule dada. Siku moja tumetoka mimi na mume wangu usiku. Tulikuwa na vihaisi barabarani vya kwetu. Mume wangu akaniambia hawa watu wa haisi kuna vitu wamepakia mle, nimepigiwa simu twende. Kwa hiyo tukaondoka nyumbani tukaenda kufuatilia watu wa haisi. Tunarudi nyumbani, yule binti hatukumkuta. Tukakuta mlango uko wazi. Mimi watoto wangu wako shuleni, nimezaa watoto wawili boys peke yake. Nikakuta mlango uko wazi. Tunaingia ndani, tunaita hakuna mtu. Tunaingia hakuna mtu. Tunapita kila mahali hakuna mtu. Yaani hakuna mtu, hakuna mtu. Tunapiga simu kwa majirani, hakuna mtu, hakuna mtu. Tumemkwaza mahali hatujui. Tumemuumiza labda mahali hatujui, lakini hatumuoni ndani. Mimi nikawa nahangaika sasa natafuta. Ni binti mkubwa, miaka 20 na kitu. Mume wangu akaniambia, wewe utahangaika na mtu mkubwa, tuingie ndani hapa tulale. Tukaingia ndani tukalala. Kesho yake hatukumuona. Nikalazimika kwenda kituo cha polisi nikatoa taarifa. Kasema yule binti, kuna binti nilikuwa nakaa naye simuoni. Maana unaweza ukatulia, kumbe labda amechukuliwa na watu wabaya. Kesho yake akaonekana ametendewa jambo baya. Nikaenda nikaripoti, nikapewa alabi. Tukatangaza kila mahali tunamtafuta. Kumbe yule binti ametoroka nyumbani, akaenda nyumba kama ya sita, akaenda akaishi pale. Sio kwamba ameolewa, akaenda akaishi pale. Halafu alipokuwa pale, wale watu wamekutana nao, kwa namna alivyokutana nao, sijui walimdanganya, sijui walifanya, maana binti alikuwa mzuri mno. Yule binti akabadilika kabisa, akawa sio yule tena niliyokuwa naye. Sasa kilichoniumiza ni nini? Kilichoniumiza, mtu unapokaa naye miaka 12 anaifahamu familia yote kama jinsi ilivyo. Mnanielewa watu wa Bwana? Tuna mipango yetu, labda tulipata deni mahali tukasema tuuze kiwanja kimoja tulipe deni. Ni mipango ambayo mkiwa mnaongea pale, mtu mnayeishi naye anasikia, anajua. Kwa hiyo akajua mambo mengi ya pale nyumbani, akajua miradi yetu, akajua kazi zetu, akajua vyanzo vyetu vya mapato, akajua. Unajua kilichofanya, na ujue nikiwa sasa niko mchungaji, alienda kutufunua kila mahali, hakuna kitu alichokibakiza. Hata kama kuna siku pengine labda mume wangu labda nilimkasirisha akakasirika, yani huko mitaani kila mtu alijua kitu cha kwetu. Moyo wangu nikaumia, nikasema huyu kijana binti, kwani amekuwaje? Kwani tatizo ni nini?
Tatizo ni nini? Ameendelea na maisha, akafika mahali akapata mwanamume, akampa ujauzito, si katika wokovu tena. Alipopata ujauzito akasema afadhali kama ameolewa ni vizuri. Yule mwanamume akamkataa, maisha yakawa mabaya. Unapofanya mambo mabaya, kuna mambo mabaya yatakuja kwako, lakini yule aliyeumizwa, ukibaki na hasira hiyo, hivyo vitu pia vinakuja kwako. Wote mnakutana na kitu cha kila mtu ambacho anatakiwa kukutana nacho, wewe uliyeumizwa pamoja na yeye aliyekuumiza. Sasa sisi kama kanisa tusiwe upande wa hao wanaoumiza wengine, sisi tuachilie kwa jina la Yesu. Achilia mahali ambapo umeumizwa, achilia mahali ambapo umeumizwa. Akaenda yule dada, amefika huko, hali ikawa ni mbaya, ile mimba ikamtesa kupita kawaida, mpaka akawa anaenda akipima nakuta damu ni 5, mimba ni kubwa, mwanamume amemkataa, hali ni ngumu. Akirudi kule nyumbani kwake, kule kwao, mimi nina kibali kule nyumbani, watu wakamwambia nenda kule ulikokosea, huku huyo ndio mama yako tulikupa. Unajua nilicholazimika, nilienda kumchukua tena mtu aliyenisema vibaya, nikamchukua nikamleta nyumbani, nikatumia gharama yangu, nikatumia fedha yangu, nikamtibisha. Sikumuonyesha ubaya ndani ya moyo wangu, nilimsamehe kabisa, nilimsamehe kabisa, nilifanya kumsamehe ili na watoto wangu wasamehewe kule watakapokosea kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie samehe. Mwangalie, mtikise, mwambie mwachilie yule. Mwambie msamehe huyo aliyekuumiza. Msamehe. So mwambie tu msamehe. So mwambie tu, mgeukie, mtikise, mwambie samehe. Mwangalie, mwambie samehe. Mwambie mwachilie yule. Sumshike mkono, mwambie mwachilie yule. Mwambie msamehe, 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 msamehe kabisa. Mwachilie yule. Mwambie Bwana atachipusha upya. Bwana ataweka vitu vingine vipya. Halafu utatembea kama mshindi kwa nafasi yako. Mwachilie, msamehe, msamehe kabisa. Kama utasamehe leo na utamwachilia huyu, kuna magonjwa yataondoka ndani ya mwili wako. Kuna visima vya baraka vitafukuriwa ndani ya maisha yako. Hata kama ulifanya biashara zilikuwa zinagoma, moyo wa msamaha unachipua vitu vipya ndani ya mtu. Samehe halafu muone Bwana, mwachilie dharau, dharau huyo aliyekuumiza, dharau, dharau, usidharau tu, dharau kwa jina la Yesu.